Bwana Yesu asifiwe sana, na nimekuandalia ujumbe mfupi wa neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu tunaopata kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 125, Zaburi ya 125 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Nataka tujifunze kitu hapo kwenye huo mstari. Biblia inaposema wamtumainio Bwana katika mlima, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakao milele. Hapo Biblia Mungu anavyosema hivyo, Daudi anavyosema hivyo, maana yake unapomtumainia Bwana kwenye eneo lolote lile pasipo kukata tamaa, haijalishi unapitia kwenye mapito ya aina gani, haijalishi unapitia kwenye changamoto za aina gani, tumainie Bwana kama Daudi alivyomtumainia Bwana. Alizungukwa na maadui, alizingirwa na shida na matatizo, adha, kutukano, lakini hakumkana Bwana. Alizidi kumtumainia Bwana katikati ya shida, katikati ya maadui. Daudi alimtumainia Bwana. Daudi hakukata tamaa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenitazama mahali popote pale, mtumainie Bwana kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye magonjwa, mtumainie Bwana. Huyu Yesu aliyekufa na kufufuka pale msalabani atafanya njia, atakuponya, haijalishi uko katika hali gani. Mungu atakusaidia, Mungu atakuvusha kwenye hilo pito unalolipitia. Mungu atakuvusha. Mtumainie huyu Jehova, Jehova atakusaidia.